Tutendea kila siku, utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Naam, uhali gani mtazamaji ambaye umeendelea kubarikiwa na vipindi vyetu tangu tulipoanza hadi kufika sasa. Nikupe kongole kwa yule ambaye umekuwa ni mmoja kati ya wafuatiliaji wa karibu sana kupitia kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kinachokujia kile ifikapo kuanzia saa 12 hadi saa 3 kamili asubuhi Jumapili. Na matangazo haya pia unayapata moja kwa moja kupitia kituo chako bora cha kurusha matangazo Star TV, na imani kabisa utakuwa unabarikiwa na kile ambacho umekitazama. Na leo natumaini kabisa utaenda kubarikiwa na kile ambacho tena tumekiandaa siku hii ya leo, ambapo utakuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, lakini pia mwandaji wa kipindi hiki si mwingine ni Emmanuel Makuliga, mpiga picha ni Elisha Ndalo, na mrusha matangazo haya si mwingine ni Venita Salvatoli. Kwa matangazo haya pia unaweza kuyapata kupitia mitandao ya kijamii kwa kuandika Amka Tumsifu Mungu au Habari Star TV. Tumekuwa na vipindi vingi sana na tumekuwa na mada mbalimbali ambazo tumekuwa tukitembea nazo kile ifikapo Jumapili, lakini leo ni neema ya Mungu pia ambayo imeweza kutupatia sisi kuweza kukutana tena na wala sio kwa nguvu zetu. Na tutaenda kuangazia mengi sana ambayo tumeandaa kwako mtazamaji ambaye unatutazama kwa sasa, lakini pia una nafasi nzuri ya kuweza kutuma ujumbe kupitia nambari za simu ambazo unazitazama kupitia television yako ukiwa hapo nyumbani. Mada ambayo tutaenda kuigusia hususan na imani itaamsha maisha yako ya kiroho na itakujenga zaidi katika mwenendo wako wa kutafakari namna jinsi ambavyo unatakiwa umtumaini Bwana katika maisha yako. Lakini kabla sijagusia mada hiyo, nipende kumwalika na kumkaribisha kwa ukaribu sana mgeni ambaye tuliweza kuwa naye, mtumishi wa Mungu, na huyu si mwingine ni mchungaji kutokea kanisa la AIC lililopo hapa jijini Mwanza Buswelu. Tutaenda kufahamu jina lake, anaitwa nani kwa undani zaidi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Na imani safari yako imekuwa ni njema mpaka kufika hapa.
Ya, kwa kweli namshukuru Mungu.
Ndio.
Imeendelea vizuri.
Ndio.
Na Mungu ametusaidia na ametufikisha hapa salama.
Sawa. Kuna wale watazamaji ambao wanakutazama kwa sasa na kuhitaji kufahamu zaidi mtumishi wa Mungu huyu ni mchungaji nani?
Okay. Naitwa Mchungaji Nehemia Wambura.
Ndio, Nehemia Wambura.
Nipo kanisa la Kapernaum Kahama.
Ndio.
Kahama sio ya Shinyanga, ni Kahama ya Mwanza, Hapa Buswelu Mwanza.
Ya Mwanza. Ndio.
Ya, niko hapo.
Naam, asante sana na nikukaribishe sana kwa moyo mkunjufu kwa kuweza kutupa nafasi kuweza kufika hapa katika studio zetu.
Ya, nashukuru sana.
Naam, kwa yule mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kwa sasa, ndipo tunaenda kuanza kipindi chetu hiki cha Amka Tumsifu Mungu, lakini pia tuko na mtumishi wa Mungu na huyu si mwingine ni mchungaji Nehemia Wambura kutoka kanisa la AIC Buswelu hapo Kahama. Tunaenda kuangazia mada ambayo inasema kwamba nguvu ya maombi katika maisha ya Mkristo. Nguvu ya maombi katika maisha ya Mkristo. Je, ni ipi nguvu hiyo ya maombi katika maisha yako? Huenda umekuwa ukiomba lakini bado hujafahamu ni nguvu ipi ya maombi ambayo tunatakiwa tuwe nayo kama sisi wa Kristo na wasafiri wa kwenda mbinguni. Kwa sasa ni mjadala ambao utakupa nafasi wewe pia mtazamaji kutuma ujumbe wako kupitia 0655770796, na unaweza pia ukashiriki nasi kwa kutuma swali lolote kutokana na kile ambacho tutaenda kukijadili siku hii ya leo. Na mtumishi wa Mungu, leo tuna mada ambayo inasema nguvu ya maombi katika maisha ya Mkristo. Lakini kabisa kabla tujegusia mada yetu hii na kuingia ndani zaidi na kuweza kuifafanua, na imani kuna mambo mengi sana ambayo umeweza kutuandalia siku hii ya leo. Ni katika maisha yako ya kila siku unapo lala na kuamka, ni jambo gani ambalo unapenda sana kulifanya katika maisha haya hapa duniani? Kuweza kumshukuru Mungu.
Tunapokuwa hapa duniani kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukayafanya. Unajua kuna maisha ya aina tofauti. Kuna maisha ya Mkristo na kuna maisha ya mtu ambaye sio Mkristo.
Ndio.
Sasa unapotaja Mkristo, kuna maisha ambayo kuna kanuni za Mkristo ambazo anatakiwa kuishi, na hizo kanuni ni kanuni ambazo lazima Mkristo uongozwe na Roho Mtakatifu.
Na mara zote unapoitwa Mkristo na unayeongozwa na Roho Mtakatifu, maana yake kitu ambacho lazima ukifanye, lazima uwe mtu wa maombi, lakini lazima uwe mtu wa kusoma neno la Mungu. Kwa hivyo vitu viwili lazima uvifanye kama Mkristo, na kila siku lazima uhakikishe unavifanya. Yeah.
Sawa kabisa. Natamani sasa tujikite kuingia kwenye mada ambayo tumeiandaa, nguvu ya maombi katika maisha ya Mkristo.
Yeah.
Kwanza kabisa tuanze na neno maombi. Maombi ni nini? Huenda tumekuwa tukiomba lakini hatufahamu maana ya maombi halisi.
Okay. Maombi, kuna watu wanaweza kutafsiri maombi kwa namna tofauti tofauti. Lakini tunaposema maombi tunamtazama Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alizungumza nini? Alisema alipokuwa anawaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Ombeni. Maana yake ni kwamba kumbe maombi yana uwezo na yana nguvu ya kukusaidia usiingie katika majaribu. Maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano ambayo ni mawasiliano kati ya Mkristo na Mungu mwenyewe. Sasa nani ama ni nani anapaswa kuomba? Ni kila Mkristo, ni kila mtu anapaswa kumwomba Mungu ili Mungu aweze kumsaidia. Sasa hapo ndipo watu wengi unakuta muda mwingine wanasema mimi nitasali. Unajua sasa kuna watu wengine wanachukulia sala na maombi, lakini kwa ukitazama kwa mtazamo ni kitu kile kile. Salini msije mkaingia majaribuni, ombeni msije mkaingia majaribuni.
Msije mkiingia majaribuni.
Ni namna tu ya tafsiri ya Kiswahili.
Ndio.
Lakini maombi kama maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu.
Na Mungu.
Yes.
Naam, asante sana. Umesema maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu.
Na Mungu. Yeah.
Na sisi pia ngoja tujikabidhi mikononi mwa Mungu kwa kupitia njia ya maombi.
Exactly.
Karibu sana.
Safi kabisa. Basi tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya kipindi hichi ambacho Mungu wetu umetupa neema ya kuweza kuendelea nacho. Ninaomba Mungu wetu tusaidie. Baba, utupe neema ya kuendelea kukusifu na kulitukuza jina lako, kwa kuwa ni Mungu ambaye umetuagiza kwamba tuombe, lakini umetuagiza kwamba lolote tutakaloliomba kwa jina la Yesu tuamini ya kwamba limekuwa letu. Nami ninaamini katika yote ya kwamba Mungu wetu utaanza nasi na utahitimisha pamoja nasi katika kipindi hichi cha leo, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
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 Tumeishia hapo kwa kusema kwamba maombi ni baina ya mtu pamoja na Mungu, si ndivyo? Sawa kabisa. Je, kuna aina ya maombi pia?
Kuna aina ya maombi. Kuna maombi ya kufunga. Unaweza ukawa na maombi ya kufunga. Ndio maana ulimuona hata Bwana wetu Yesu Kristo alifunga siku 40. Amefunga. Hayo ni maombi. Kuna maombi unaamka leo asubuhi, lazima kila Mkristo anapoamka asubuhi lazima muombe Mungu ili akutangulie. Na unapoomba, kama nilivyosema hapo awali, lazima usome neno la Mungu. Maana katika kusoma neno la Mungu unaambiwa kwamba utalindwa. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 6 ule mstari wa 11 hadi wa 13, utalindwa popote uendapo, iwe usiku iwe mchana iwe muda wote. Kwa hiyo kuna maombi ya kufunga, kuna maombi unaombea kitu fulani. Tafsiri nyingine inaitwa dua na maombi. Sasa hiyo ni kitu ambacho tunaomba kwa namna hiyo, kwamba unaweza ukaomba kwa muda mrefu, unaombea kitu kwa muda mrefu, umefunga kwa muda mrefu, unaomba dua, unaomba maombi, ndio. Lakini kuna maombi ya muda huo huo, kama maombi haya ambayo tumefanya hapa kufungua kipindi chetu, maombi ambayo umeomba asubuhi, maombi ambayo utaombea chakula, maombi ambayo utaomba jioni, maombi ambayo utaomba specifically kwa jambo fulani. Sasa hayo yote ni maombi, lakini lengo ni nini sasa? Lengo ni kumwambia Mungu ili aweze kushughulika na kile ambacho umemsihi Mungu kukifanya kwenye maisha yako.
Naam, asante sana Mchungaji Nehemia.
Ndio.
Kwa nini tuombe wakati Yesu pale Golgotha alisema yote yamekwisha?
Aha. Yote yamekwisha, hiyo ni ajenda nyingine. Haituzuii sisi kuomba. Tunamuomba Mungu kwa sababu kwanza tuna akili timamu kama Wakristo.
Kwa nini? Kwa sababu ingekuwa kwamba yote yamekwisha, basi tusingekuwa hata tunaenda kanisani, tusingekuwa kwamba tunamtafuta Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tungesema basi yote yalikwisha pale Golgotha. Yalikwisha pale Golgotha, ndio maana anatuambia hivi katika kitabu cha Injili ya Yohana, anasema ile sura ya 13, anasema lolote mtakaloliomba kwa jina langu, aminini ya kwamba limekuwa la kwenu. Sasa tunapoomba lolote kwa jina la Yesu, tunaamini ya kwamba hili tuliloliomba ni la kwetu. Na kwa sababu ni la kwetu, tuna imani katika Kristo ya kwamba yeye anaweza kufanya lolote kwa jina lake. Kwa hiyo lazima tuombe. Hatuwezi tukakaa tu kwamba basi ingelikuwa hivyo, maana yake ni kwamba tungelikuwa hakuna hata injili ambayo ingeweza kuhubiriwa sasa. Maana watu wote si wanajua kwamba Mungu yupo. Ingawaje kuna watu wanajua Mungu yupo, sio Mungu huyu ambaye tunamwabudu sisi katika roho na kweli. Kuna watu wanaweza kusema hili jiwe ndio Mungu wetu, huu mti ndio Mungu wetu, hichi kitu ndio Mungu wetu. Hapana, yupo Mungu wa kweli, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa na yeye huyu akamdhihirisha Kristo kuja kwetu, ili katika Kristo lolote tunaloliomba kwa jina lake tuamini ya kwamba limekuwa la kwetu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu anasema hapana, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 12, anasema hapana jina jingine tulilopewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Yesu Kristo ndio.
Kwa hiyo hilo ndilo jina pekee ambalo sisi Wakristo tunaweza kusimama nalo na tukaliomba na tukaomba na tukataja jambo lolote kwa jina lake na tukaamini ya kwamba Mungu anafanya kupitia jina la Yesu.
Sawa. Ni vifungu gani ambavyo vipo kwenye Biblia ambavyo vinaweza pia kumwamsha mtazamaji na yule ambaye amekata tamaa kabisa kukutumia vifungu hivyo kuweza kuhakikisha kwamba anaomba na anaweza kufanikiwa?
Biblia ina vifungu vingi sana vinavyotaja maombi. Kwa leo ninaweza nikasema kwa mfano, ukisoma Petro ya kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 7. Petro ya kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Biblia inasema iweni na akili mkeshe katika sala. Iweni na nini? Akili. Mkeshe katika maombi. Sasa tunapoambiwa iweni na akili tukeshe katika maombi, ni akili ipi? Ni maombi yapi? Ni akili ya kutambua nyakati. Maana kwenye ule mstari anasema mwisho wa mambo yote. Ile niliyokuwa nimeitaja ni ile B yake, lakini A yake anasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Iweni na akili mkeshe katika sala. Sasa mwisho wa mambo yote unapokaribia, tunapoambiwa kwenye kutokana na neno la Mungu kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia, iweni na akili tukeshe katika sala, maanake lazima Mkristo awe na akili ya kukesha, awe na akili ya kuomba. Tunaposema kukesha, sio kukesha muda wote, lakini ni akili ya kukwambia kwamba huu ni muda wa maombi. Ukitazama dunia inavyoenda kwa sasa, ukitazama ulimwengu huu unavyozunguka kwa sasa, ukitazama nchi inavyoenda kwa sasa, ukitazama familia zetu zinavyoenda kwa sasa, ukitazama jamii inavyoenda kwa sasa, ni lazima tuwe na akili ya kumuomba Mungu ili aweze kutusaidia katika hali hii tulionayo. Hali ya vijana, hali ya kina mama, hali ya mabinti, hali ya watoto, yani ni jamii kwa ujumla wake. Hakuna mtu anayeweza kusema kwamba mimi niko salama hata kutokana na familia, hata mimi mwenyewe binafsi. Ajali ni nyingi sana. Kwa lazima tumuombe Mungu atuepushe pia na ajali, tumuombe Mungu atupe riziki yetu ya kila siku. Ndio maana hata unaposoma neno la Mungu, wanafunzi wa Yesu wakaenda wakamwambia, Bwana, utufundishe kusali, utufundishe kuomba. Kwa nini utufundishe kuomba? Na yeye hakuona shida kwa sababu alikuwa nao kipindi hicho, lakini bado akawaambia okay, basi mkitaka kusali salini hivi. Akaanza kuwafundisha ile sala ya Baba yetu aliye mbinguni, akawafundisha. Kwa nini aliwafundisha kuomba? Alijua kuna maeneo wataenda, kuna maeneo atawatuma kwenda, kwa hiyo lazima waombe.
Sawa kabisa. Kuna maeneo atawatuma wataenda na ni lazima waombe.
Yes.
Sawa kabisa. Na hiyo mifano huenda inatupa taswira pana ya namna jinsi ambavyo tunatakiwa tuombe na tumshirikishe Mungu katika mambo yetu, kila jambo ambalo tunatakiwa tulifanye.
Yes.
Je, maombi gani ambayo sasa Mungu anayasikiliza zaidi? Maombi ya kimya, maombi ya kutoa sauti?
Maombi anayosikiliza Mungu ni maombi ya mcha Mungu.
Uwe umesema, umetamka kwa sauti.
Maana kuna watu wanaomba kimya kimya lakini pia kuna watu ambao wanaomba tuseme kwa kunena kwa lugha. Yeah.
Tunapozungumza ishu ya kunena kwa lugha, hizo ni karama. Ni kama mwalimu unaweza ukakaa hapo ukafundisha, ni kama mhubiri anaweza kusema mahali akafundisha.
Lakini pia ni maombi pia na yenyewe yale.
Ni maombi kabisa.
Ni maombi, ndio. Je,
Yaani kunena kwa lugha, tukichukua kwenye habari za kunena kwa lugha kama zilivyotajwa kwenye Biblia ile Wakorinto ya kwanza sura hiyo ya 13 na kuendelea, ishu ya kunena kwa lugha ni ishu ya karama, kama anavyozitaja zile karama katika kitabu cha Waefeso, kwamba wengine aliwatoa kuwa walimu, wengine manabii, wengine wachungaji, wengine wainjilisti. Hivyo hizo ni karama ambazo zilitolewa. Sasa tunaposema habari za maombi ya kunena kwa lugha, hiyo ni karama tu ambayo hata wewe ama mtu yeyote anaweza akaomba na Mungu akampa hiyo karama na akanena kwa lugha. Hatuwezi tukasema kwamba kunena kwa lugha ni kubaya, ni dhambi. No, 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 no. Ni maombi hayo. Ni mtu huyu ameshukiwa na Roho Mtakatifu, ameomba, amenena kwa lugha. Kwa kunena kwa lugha kupo. Kupo, lakini Biblia inatuambiaje? Awepo mtu atakayefasiri, si ndio? Ndio maana Paulo anafika mahali sasa anazungumza, anasema kwamba basi ni nani zaidi, yule anayehutubu au anayenena kwa lugha? Pale pale anaandika Paulo anasema anayehutubu ni zaidi, kwa sababu yeye anahubiri kwa watu wengi na watu wengi watamwamini Yesu na wataenda kwa Yesu na watamwamini ili sasa kulikoni yeye anayenena kwa lugha anajijenga yeye mwenyewe, maanake ni yeye na Mungu, ni yeye mwenyewe.
ndio. Watenda kwa Yesu. Je, sasa sawa, kunena kwa lugha hiyo umeieleza vizuri sana. Ninachohitaji kujua kwa upana zaidi, mtu anayeomba kimya kimya kwa utulivu, yeah.
Na kwa kutamka.
Alafu na huyu mtu ambaye anaomba kwa sauti, na nikachukulia mfano kunena kwa lugha kukiwa na mkusanyiko wa watu wengi, ni maombi gani? Ndio.
Inategemea ni maeneo gani ulipo kwenye habari za kuomba, aidha kimya kimya au kwenye maeneo ambayo inategemea ni eneo gani.
Ndio.
Kuna eneo unaweza ukawepo, kwa mfano umealikwa mkutanoni, tuseme sio hata mkutano wa kikanisa, mkutano labda wa kiserikali, umeenda mahali popote. Sasa utaonekana muda mwingine unaweza ukaonekana wa ajabu, ingawa sio wa ajabu, utakaposimama tu labda kitu kingine kinaendelea, program nyingine inaendelea, wewe unaanza kuomba kwa sauti. Kumbe ungeweza kuomba hata kimya kimya na Mungu angeweza kujibu na akafanya yale ambayo umeomba kutokana na mazingira yale uliopo, na Mungu akasimama na akafanya.
Ndio.
Yes. Na kuna mazingira sasa, na hiyo nimesema kutokana na mazingira. Na kuna mazingira ambayo tunaweza tukaomba kwa kutamka, kwa kuzungumza, si ndio? Kwa kumwambia Mungu, Mungu tufanyie hichi. Haya yote ni mazingira. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa ustaarabu, si ndio?
Ndio.
Sasa ustaarabu ndio unaweza kukupelekea aidha uombe kimya kimya ama uombe kwa maneno, kutokana na mazingira yale ambayo utakuwepo kwa muda huo.
Kumaanisha kwamba jibu lako maombi ya kimya yana nguvu zaidi.
Yote yana nguvu zaidi.
Yote yana nguvu zaidi.
Kwa sababu hata ukiomba kimya kimya bado utaomba kwa jina la Yesu.
Ndio. Naam, asante sana Mchungaji Nehemia. Swali jingine katika mjadala huu mpana ambao tulionao, ni kwa nini wengine wanaomba na kuona matokeo, lakini kuna wengine wanaomba hadi wanakata tamaa hawajaona matokeo ambao kwa kile ambacho walikitarajia?
Kwa mujibu na msingi wa neno la Mungu, Mungu wetu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu wetu hawahi wala hachelewi. Mungu wetu kwake siku moja ni kama siku 1000. Lakini Mungu wetu kati ya kutokana na swali lako sasa, wengine wanajibiwa, wengine hawajibiwi. Uwe umejibiwa maombi, uwe hujajibiwa maombi, Mungu wetu yeye anafanya kitu ama anafanya kazi kulingana na mapenzi yake mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Anaweza kukujibu immediately, muda huo huo umeomba na majibu yakatokea. Anaweza akakujibu baada ya mwaka mzima, anaweza akakujibu kwa mwezi mzima, inategemeana. Kwa sababu yeye tunapomuomba hatukomandi kwamba Mungu lazima tujibu leo, Mungu lazima ufanye. Yeye anajibu sawa sawa na mapenzi yake. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo inaweza kutufanya, na siku zote mahala ambapo unaenda kukata tamaa sasa ndipo Mungu anaweza kukujibu.
Ndio.
Lakini vile vile tunaambiwa kwamba Kwenye habari hizi za imani, kwenye ishu ya maombi, kuna maombi ya aina kama ulivyokuwa umesema hapo mwanzoni.
Ndio.
Kuna yale maombi ya kufunga na yale maombi ambayo sio ya kufunga.
Ndio.
Sasa Bwana Yesu mwenyewe alisema kuna mambo mengine huwa hayawezekani hivi hivi, lazima kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba.
Na kuomba.
Maana yake nini? Maana yake mfungo una nguvu. Maana yake mfungo unakupa nguvu zaidi za kiroho ili lile jambo liweze kufanyika.
Sawa. Na, mfungo unakupa nguvu zaidi, si ndivyo? Lakini pia kulikuwa na mtazamaji mmoja anasema Bwana Yesu asifiwe, anaitwa Winifreda Joseph Budodi kutoka Dar es Salaam. Swali langu, nini maana ya maombi ya kupayuka?
Ni Frida Joseph Budodi. Huyu atakuwa mwanangu huyu wa kiroho kabisa. Haiwezekana. Yeah. Maombi ya kupayuka, nadhani hilo jambo nilisema hapo nyuma, hapo awali, kwamba kuna mahali unaweza ukawa upo na ukakutana na wenzako wapo, ama kuna upo mahali fulani na wewe ukaanza kupiga maombi yale ya nguvu na ya namna tu. Unajua kuna kule kuomba, unajua kuna watu wengine sio kwamba wanaomba. Unaweza kumsikia mtu hapa anapiga kelele, si kwamba anaomba. Yaani ni hiyo sasa aliyosema mtazamaji wetu Winifrida kwamba kuna mtu unakuta anapayuka. Yaani anapayuka nini? Anapayuka ni maneno yale yale. Maana yake ndani yake hayupo, yani ndani yake ni mkavu, ni mtupu. Yaani yule ile nguvu ya Roho Mtakatifu unakuta haimo. Kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu unapokuwa nayo, hiyo ndio inayokufanya, inayokupush, inayokuwezesha kuomba. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba kuna maombi mengine tunaweza tukaomba yasiyoweza kutamkwa. Lakini vile vile bado hata kama tutaendelea kuombaje, yupo Roho Mtakatifu anayetusaidia kuomba. Yeah.
Sawa. Kwa nini sasa maombi yamekuwa kama desturi kwa sasa kwa dini badala ya uhusiano wa roho kwa roho na Mungu?
Maombi yamekuwa, siwezi kusema kwamba yamekuwa kama desturi. Kwa sababu tukisema kwamba yamekuwa kama desturi, kwa nani? Kivipi? Maana maombi sisi kwa Kristo ni desturi. Yaani sisi ni lazima. Ndio maana
Maana kuna mtu ni tayari ni desturi kwamba lazima Mkristo uamke uombe, na anapolala akiamka anaomba, lakini pia kuna maombi badala ya kuweza kuhusanisha uhusiano wa roho ya Mungu. Lakini pia kuna mwingine anaweza akaomba kuomba tu kama anavyoamka anakula chakula na kuondoka. Hiyo imekaaje, Mchungaji Nehemia?
Maombi kwanza, unapotaka kwenda kwenye maombi, unapotaka kuingia kwenye maombi, lazima ujitakase. Lazima ujitakase, lazima umwambie Mungu, uombe msamaha kwa Mungu ili maombi yako yaweze kukubalika, ili maombi yako yaweze kusikiwa. Ndio maana hata Mungu kuna mahali anasema maombi yenu yamekuwa kelele kwangu. Yaani ni kama kelele kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Na dhambi ndio inaweza ikafanya maombi ya mwanadamu yasiweze kufika mwisho, ama yasiweze kumfikia Mungu, ama yasiweze kufanyika manukato mbele za Mungu kwa sababu ya dhambi. Lakini mwanadamu akigundua ile dhambi, na anagunduaje dhambi mwanadamu? Anagundua dhambi kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyokuwa naye ndani yake.
Amen.
Yeye ndio anayemkumbusha, anamwambia hapo ulikosea. Kwa hiyo hapo unatakiwa kutubu ili maombi yako yasizuiliwe. Lakini sio hivyo tu. Hivi unajua shetani anaweza kuzuia maombi. Yaani wewe ni mkamilifu kabisa na umetubu kabisa mbele za Mungu, lakini shetani akazuia maombi yako yasifike mbinguni, yasifanye chochote. Kuna mkuu wa anga anaweza kuzuia maombi hayo. Lazima Mungu mwenyewe ahusike kusimama ili yale maombi yenyewe yaweze kupenya. Tuna mifano mingi kwenye Biblia. Ukisoma Danieli ile sura ya 10 mstari wa 13, utaona namna ambavyo Danieli alikuwa anaomba. Aliomba siku 21 bila maombi kupenya kwenda kwa Bwana.
Ndio.
Akasema mkuu wa anga hili amenizuia, amezuia maombi yangu, amezuia sala zangu, hayaendi, mpaka Mungu mwenyewe akamwagiza malaika wa vita, ndio akaja kupigana ile vita, ndio yale maombi yakapenya akamfikia Bwana. Kwa hiyo Hata sisi wa Kristo, tena sisi wa Kristo sasa ndo tuna vipingamizi vingi sana. Kumbe tunatakiwa kumwomba Mungu, kumsihi Mungu, kuendelea kumwambia Mungu ili Mungu mwenyewe apigane vita ile ambayo yule mkuu wa anga kutokana na eneo uliopo aweze kututetea yeye mwenyewe. Kwa sababu kuna vizuizi vingi. Paulo mwenyewe alizuiliwa hata na shetani. Paulo mwenyewe unayemjua wewe, ambaye ameandika vitabu vingi, ambaye amekuwa mtumishi wa Kristo, amekuwa mtumwa wa Kristo, lakini alizuiliwa. Na anataja hata tukisoma maneno ya Mungu hapa kwenye kitabu cha Wathesalonike ya kwanza ile sura 18. Labda ngoja nisome hapa Wathesalonike ile ya kwanza ile 18. Wathesalonike ya kwanza sura ya pili mstari wa 18, 17 na 18 anasema, lakini sisi ndugu tukiwa tumefarakana nanyi kwa muda, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam, mimi Paulo nilitaka kuja mara kwa mara, lakini shetani akatuzuia. Unaona hicho kitu eh? Lakini shetani akatuzuia. Shetani ana mbinu nyingi. Sasa hatujaangalia context ya mstari huo, shetani alivyowazuia. Labda aliwazuia kwa merikebu kuharibika huko baharini. Labda aliwazuia kwa namna fulani. Shetani kwa sababu shetani alijua kile ambacho Paulo anaenda kukifanya ni jambo zuri, ni jambo ambalo ni la watu kumtukuza Mungu na kumwamini Kristo. Kwa hiyo shetani pia anaweza kuziba maombi ya mtu kabisa. Unatoka wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni nani, unaenda labda hata kwenye huduma mahali fulani, shetani anaweka obstacle, anaziba. Kwa nini? Inahitajika sasa neema ya Mungu. Anapoziba si kwamba ulikuwa hujaomba, hapana, ulikuwa umeomba. Lakini anaziba tu. Sasa pale ndipo Mungu mwenyewe anajitukuza.
Mungu mwenyewe anajitukuza. Naam, asante sana mchungaji Nehemia.
Yes.
Lakini pia kwa yule mtazamaji ambaye unatutazama kwa sasa, unaweza kushiriki nasi kwa kupitia 0655770796, 0655770796. Namba hiyo ya simu inaweza kukufanya wewe uweze kutuma ujumbe wowote ama swali lolote kutokana na mjadala mpana huu ambao tulionao kwa sasa na mchungaji Nehemia kuhusiana na nguvu ya maombi katika maisha ya Mkristo. Umetufunulia pia na kuangazia katika mafungu mbalimbali. Swali jingine ambalo nilionalo licha ya kutueleza kwa upana zaidi, umewahi kuona maombi yakibadilisha jambo ambalo uliliona haliwezekani kabisa kwenye maisha yako binafsi?
Yes. Maisha yangu mimi kama mimi, maombi yamebadilisha maisha yangu kabisa, na tena yamefanya mambo makubwa kwenye maisha yangu. Na kitu ambacho ningependa pia watazamaji wetu wafahamu ni kwamba tusiwe watu wa maombi tu. Hapo awali nilisema mwanzo kwamba tusiwe watu wa maombi tu. Labda niwaambie wapenzi watazamaji kwamba tunapokuwa watu wa maombi tu, yaani wewe ujiite mimi ni mwana maombi tu, ujiangalie sana usije ukawa nabii wa uongo.
Mwana maombi, ndio. Ndio.
Hapo naweza nikazungumza watu, baadhi ya watu wanaweza wasinielewe vizuri, lakini acha niliweke sawa. Maombi siku zote lazima yaendane na kusoma neno. Yaani maombi siku zote lazima yaendane na kusoma neno. Ukiwa muombaji tu na usomi neno la Mungu, wewe utakuwa nabii wa uongo. Lakini pia ukiwa msomaji wa neno tu na huombi, wewe utakuwa mwalimu wa uongo. Kwa hiyo hivi vitu viwili ni vitu ambavyo vinaendana. Binafsi maombi mimi yamebadilisha maisha yangu, kwa sababu nimemuona Mungu kwa mara nyingi sana kupitia maombi. Lakini si maombi tu, lazima nisome neno la Mungu ili anipe ufunuo wa kuweza kuomba ama wa kuombea jambo fulani. Tunapokuwa tunasoma neno la Mungu na kulitafakari, Mungu huachilia ufunuo kwetu.
Ambao amekuonyesha jambo fulani ambalo unatakiwa umuombe Mungu, umshukuru Mungu, uendelee kumwomba Mungu kwa ajili ya jambo hilo, liwe zuri ama baya.
Unatakiwa muombe, ndio. Sawa kabisa. Huyu si mwingine, jumbe za watazamaji wanasema kwamba naitwa Stella William, nawapata kwa uzuri nikiwa pande za Meatu Simiyu.
Mm. Mm.
Lakini mwingine huyu anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe, nimefurahi sana, kipindi ni kizuri. Na huyu si mwingine anasema kwamba mchungaji Nehemia, unafafanua vizuri zaidi kuhusiana na nguvu ya maombi katika maisha ya Mkristo.
Mm.
Umetueleza sasa kuhusiana na maombi na umetupa mfano halisi namna wewe ulivyopitia maisha na maombi yalivyokusaidia.
Mm. Mm.
Unaweza ukashiriki nasi ushuhuda wowote kwa ufupi sana?
Naweza nikashiriki ushuhuda tena, ni muda tu ambao labda utatupungua, lakini tunazo shuhuda nyingi ambazo Mungu amefanya kupitia maombi.
Kwa ufupi sana. Ndio.
Kupitia maombi mimi binafsi nina kijana wangu anaitwa Godfrey. Alipata shida na ghafla mtoto akawa bubu. Yaani huyo anayemzungumzia sio mtoto wa jirani ama mtoto wa mtu mwingine, ni mwanangu wa kuzaa.
Ni mwanao.
Yaani alipata shida, nguvu za giza, alichukuliwa kwenye mazingira ambayo hayakuwa mazuri kabisa, na baadaye alipopatikana alikuwa ni bubu na amekuwa akawa bubu kwa siku 3 mfululizo. Haongei, hafanyi chochote. Lakini hakuna tiba yoyote wala hospitali yoyote ambayo tulimpeleka. Ni maombi.
Ndio.
Ndiyo maombi tuliomba na tukamwombea na Mungu akamfungua kupitia maombi.
Kupitia maombi, ndio.
Kwa hiyo tunaona ushuhuda mkubwa sana na shuhuda zingine nyingi ambazo Mungu amefanya kupitia maombi, pamoja na za kwetu binafsi, pamoja na za watu wengine ambao pia sisi tumefanya maombi kwa ajili yao.
Ndio. Amen.
Mungu akasimama.
Amen.
Shida ni kwamba sisi wahubiri wa Injili, muda mwingine kuna watu wengine sasa wanakuta tunajisifu. Mimi nimefanya, nimemwambia mtu fulani amepona. Hapana. Sisi anayeponya ni Mungu.
Amen.
Kwa sababu gani? Anaponya kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sisi tunaomba tu, tunamsihi Mungu afanye lile jambo kupitia yeye, kupitia jina la Kristo Yesu, yeye afanye. Sisi ni wawakilishi, sisi ni mawakili.
Ndio.
Na kupitia hiyo tunaweza pia tukaona namna ambavyo hata Paulo anaandika kwa Waefeso.
Ndio.
Tuvae silaha zote za Mungu tupate kupambana, tupate kufanyaje kwa sala zote na maombi.
Ndio.
Kwa hiyo tukiomba na tukaombea, Mungu anafanya, na amefanya vitu vikubwa sana mpaka leo.
Ndio.
Yes.
Sawa kabisa. Sasa kuna moja kati ya jumbe ambazo watazamaji na wamekuwa na maswali hapa wakiuliza.
Mm, mm,
Huyu anasema kwamba anaitwa Daudi, nipo Isangehe, Muhazi. Anasema naomba kujua baadhi ya watumishi siku ukiwa na imani ukiomba lazima Mungu ajibu wakati huo huo, na ni kama wanalazimisha Mungu kuwa ukiomba lazima ajibu hapo hapo.
mm,
Mfano wa watumishi ni wengi sana, anasema.
mm, mm,
Ya, kwa sababu kuna maombi mengine labda unaweza pia ukatufafanulia.
mm,
Kuna maombi ambayo yanajitokeza, mtu anakuja anahitaji kuombewa, labda ni kilema, lakini mwingine ana matatizo mengine.
mm, mm, mm. Ndio.
Tunaona pia hata wengine huko nje mtu akiwa anaombewa.
Mm, mm, mm,
Je, kuna maombi ambayo watu wanaigiza na kuashiria kwamba watu wamepona, lakini na kuna maombi mengine ambayo yanaonyesha ni halisi kabisa huyu mtu amepona.
mm, mm, mhm, mhm, mm,
Na tutajuaje sasa maombi haya, mtumishi wa Mungu, mimi niliyeomba, ni maombi ambayo yanaweza kupokelewa na Mungu pia katika maisha yetu?
mm, mm. Kama ulivyosema, kuna watu wanaigiza. Yaani kuna watu wanaandaa crusade, wanaandaa mikutano ya Injili, lakini wamewaandaa watu. Yaani pale maana yake ni kwamba mtu wa namna hiyo anataka umaarufu tu ambao hauna maana yoyote. Yaani anataka sifa ambazo hazina maana yoyote. Kwa sababu hizo sifa zote na vitu vingine vyote tunatakiwa tumpe Bwana ambaye amefanya, sio mwanadamu.
Ndio maana unaweza kukuta mtu anasema kwamba viwete watatembea. Sawa, kwa nguvu za Mungu viwete wanatembea. Lakini je, ni kweli ama umetengeneza drama? Hatukatai. Neno la Mungu lina nguvu, na tukimwomba Mungu, Mungu anafanya yaliyo makubwa zaidi. Anaponya, anainua, anafanya ya... Hata Biblia inatuambia kuna watu wengi waliokuwa hawawezi kwenye Biblia, si ndio?
Ndio.
Lakini Yesu akasema huyu ama hawa walikuwa hivi kwa sababu ya mapenzi ya Mungu mwenyewe yaje yatimizwe kwao.
Sawa kabisa.
Sasa kuna dramas nyingi sana zinafanyika katika kipindi hichi.
Sawa.
Ndio maana Biblia inatuambia iweni na akili mkeshe katika Yes.
Ndio. Katika maombi.
Sasa tunapokuwa na akili tunatambua kwamba huyu ni Mungu amefanya ama hizi ni drama za watu tu wamefanya ili wapate umaarufu ambao hauna sababu.
Drama za wamefanya.
Yaani mtu, unajua sisi wanadamu hatuna sababu ya kupata umaarufu, acha Mungu mwenyewe akuinue kwa kazi yake ambayo unaifanya kikweli kweli.
Sawa.
Yeah.
Huyu si mwingine anasema kwamba anaitwa Mary kutoka Sengerema. Tumsifu Yesu Kristo. Anaitwa Mary kutoka Sengerema.
Milele amina.
Ndio, si kila saa unapokuwa katika maombi uzungumze.
Yeah.
Wakati mwingine kaa kimya, usubiri Mungu aseme. Huyu ndivyo alivyosema huyu. Huyu mwingine anasema kwamba kabla Yesu kuzaliwa ilikuwa lazima uende kwa kuhani. Baada ya Yesu Kristo maombi yanafika mbinguni kwa jina lake. Stefano Mushi. Huyu ni Stefano Mushi. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mbona mimi naomba na kufunga lakini Mungu aweze kunipa mtoto. Nina miaka 20 nimeolewa bado sijapata mtoto. Je, nifanyeje? Au anaomba vibaya?
Hapana. Haombi vibaya. Unajua nimesema hapa kwamba kuna mambo mengine yanafanyika ili Mungu mwenyewe aweze kujitukuza. Anaitwa nani? Monica. Ni kama Monica
Na ni hajataja jina.
hajataja jina.
Ndio.
Okay, fine. Wacha nimhakikishie kwamba tutaomba na tutaendelea kumwombea na Mungu atampa mtoto kwa jina la Yesu. Kwa sababu kwenye ishu ya mtoto tunazo shuhuda nyingi.
Ndio. Ndio.
Wapo akina Elizabeth, wapo akina Sara, wapo watu wengi walikaa miaka mingi hawana watoto, lakini Mungu alikuja kuwapa watoto.
Amen.
Na kuna mambo mengine ambayo pia ningependa kutoa ushauri kwamba tunapokuwa tunaomba hatuseme Mungu anashindwa jambo, Mungu anaweza mambo yote. Lakini ndio maana akawaweka pia na matabibu.
Ndio.
Yeah. Unajua kuna mtu anaweza akawa na shida ya kiafya, mfano mtu anaumwa malaria, alafu anataka aombewe malaria apone. Ni kweli anapona, lakini kwa nini asiende mtu huyu acheki malaria na baadaye apewe dawa ya malaria, apewe mseto na anywe na akapona?
Ndio.
Sasa unajua kuna vitu vingine unaweza ukawa unajaribu tu. Lakini unafikiri kabisa nimeenda hospitalini, nimepima, nimegundulika nina shida hii, lakini daktari kaniambia niweze kutumia dawa hii ambayo ninaweza nikapona. Sasa wewe badala utumie dawa upone, utalazimisha kufanya mambo mengine, si ndio? Kumbe ungetumia dawa ungepona, yani ungetumia ile dawa ungepona kabisa na ungeendelea tu na shughuli zako vizuri. Sasa kuna watu wengine wamejengewa imani kwamba yani kila kitu lazima, huwezi kutumia dawa, huwezi kufanya chochote. Ni kama vile mtu yupo kwenye mtumbwi anasafiri, hapa Mwanza kuna Ziwa Victoria, si ndio? Anasafiri labda anataka kuvuka, ule mtumbwi unaendelea kujaa maji, unajaa maji, wewe upo unapiga maombi na unanena kwa lugha kwamba Mungu afanyeje? Aondoe yale maji. Ni kitu ambacho ni kigumu sana na kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa kabisa.
Lazima uwe unaomba huku unatoa yale maji na Mungu anakusaidia.
Sawa. Huyu si mwingine anasema kwamba anasema shalom shalom, mafundisho ni mazuri sana na ameyaelewa. Huyu ndivyo alivyosema. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba amen mchungaji, naomba anasema kwamba maombi bila neno hayana nguvu. Wengi wanaomba maombi kavu bila kusoma neno.
Yes.
Anasema Jafari Simoni kutoka Tabora.
Yuko sahihi kabisa.
Ya, yuko sahihi. Lakini unasema kwamba kwa nini maombi mengi huwa hayajibiwi? Sababu huwa ni nini? Mimi Baraka kutoka Gairo Kitange.
Maombi mengi huwa hayajibii, nimekwisha kusema sababu.
Ya, huyu tayari tumeshamjibu.
Aidha ya
Anasema kwamba anaitwa Maureen kutoka Gairo, Morogoro. Mchungaji Nehemia, ubarikiwe sana kwa ufafanuzi mzuri wa nguvu za maombi kwa Mkristo. Kiukweli nimepokea kitu hapo. Huyu kuna kitu amekipata.
Amen. Amen.
Na huyu anasema kwamba mafundisho ni mazuri sana, nimeyaelewa. Na huyu si mwingine anasema kwamba Mungu awe baraka watumishi wa Mungu. Na watazama hapa mimi Edwin nipo Ileje Ipande. Na huyu si mwingine anasema kwamba nawapata vizuri sana watumishi wa Bwana, Jumapili njema na Mungu aweze kuwabariki, na Mungu pia nawe aweze kukubariki.
Amen.
Huyu anasema kwamba shalom shalom, mimi Robert nasema kwamba namshukuru mtumishi kwa ufafanuzi kwa elimu juu ya maombi.
Amen.
Mungu aweze kumbariki sana. Na huyu si mwingine anasema kwamba ni Meli kutoka Monduli. Nabarikiwa sana na hiki kipindi. Swali langu ni kwamba je, kutegemea maombi ya mtu, kwa mfano ninaenda kwa mchungaji aniombee jambo langu au akiniombea, je, ni vyema kuishi kwa kutegemea maombi ya mchungaji? Huyu ana swali. Ni vyema kuishi kwa kutegemea maombi ya mchungaji au kwa kutegemea maombi yake yeye binafsi?
Mchungaji ana sehemu yake ya kumwombea mtu,
Na ndio.
maana yeye ni mpako mafuta wa Bwana.
Ndio.
Ana sehemu yake ya kumwombea mtu na mtu akapokea uponyaji ama akapata kila ambacho anakitaka anakihitaji, anataka Mungu amfanyie. Lakini haimaanishi kwamba mchungaji anapomuombea ama anapokuombea wewe usiombe.
Ndio.
Ndio maana anasema kwenye andiko lile tulilosema kwamba ombeni lolote kwa jina langu, halijasema kwamba wachungaji waombe lolote kwa jina langu na Bwana atafanya. Wachungaji wana sehemu yao, wazee wa kanisa, wainjilisti, maaskofu, watumishi wote wa Mungu wana sehemu zao za kumwombea mtu na akapokea jambo, kwa sababu wao ni wapakwa mafuta wa Bwana, si ndio? Wao ni wateule wa Mungu, si ndio? Lakini watu wenyewe binafsi wana wajibu wa kumwomba Mungu ili Mungu aweze kutenda.
Ndio.
Ndio maana alisema, kama utakumbuka pale mwanzoni kabisa, kwamba imekwisha.
Ndio.
Sasa ile imekwisha maana yake kila mmoja anaweza kuingia patakatifu pa patakatifu yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe ndio.
Kulikoni zamani wachungaji ndio ama makuhani ndio walikuwa wanapelekewa dhambi ama sadaka zile za dhambi na vitu vingine, wanaenda kule patakatifu kwenyewe. Lakini kipindi hichi sasa hivi kila mtu ana wajibu wa kumwomba Mungu, na ndio maana kila Mkristo ambaye amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake ana Roho Mtakatifu, na yule Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kutusaidia ama kumsaidia kuomba na akaweza kupata majibu.
Naam, asante sana. Natumaini Mary ambaye anatutazama kwa sasa atakuwa amemjibu vyema kabisa. Lakini pia bado kuna jumbe nyingi wanasema kwamba anaitwa Mariam toka Buhongwa Mwasoge na Mwasonge, na wapata sana, nabarikiwa sana na Mungu aweze kumbariki mchungaji. Na wanasema kwamba hero mchungaji, tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mary kutoka Mangihanga, na watakia Jumapili njema.
Amen.
Na huyu si mwingine anasema kwamba anaitwa Angel kutoka Mbeya. Mungu akubariki mtumishi kwa neno zuri nimepokea. Tunapoelekea ukingoni katika kipindi chetu hiki na tukitazama watu wengi zaidi wamezidi kubarikiwa kwa namna jinsi ambavyo unafafanua.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna jambo ambalo mimi huwa nalitazama, watu wengi kumekuwa na wakizungumza na kusema kuwa maombi ya usiku, kuna wakati mzuri usiku wa kujikabidhi mikononi mwa Bwana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kuna mafungo ambayo yameshakadiliwa na yanaonekana yana nguvu sana.
Mm.
Je, hiyo ni imani au ni hisia tu za kwetu sisi binadamu?
Mm. Hayo maombi ya usiku ni maombi ya faragha ambayo hutasikia kelele kelele nyingi. Yaani ni muda ambao umetenga mzuri wa wewe kuzungumza na Bwana. Na kwa kweli mara nyingi huo ni muda mzuri. Si kwamba ukiomba mchana Mungu hawezi kusikia na akajibu, hapana. Lakini ule muda wa usiku ni muda ambao unakuta umetulia. Yaani ni wewe. Ndio maana hata Yesu Kristo aliwachukua wanafunzi wake akajitenga nao. Na alipojitenga nao maana yake alienda kutafuta utulivu.
Ndio.
Ili aweze kuzungumza na Mungu, ili aweze kuomba. Kwa hiyo yale maombi ya usiku ni maombi ambayo unaweza ukaomba kabisa na ukafeel kwamba kwa kweli sasa nina kwa sababu umejitenga.
Kumaanisha kwamba maombi ya usiku yana nguvu zaidi kuliko maombi ya mchana tunayoyaomba. Kwa ufupi sana tukielekea ukingoni.
Hapana, siwezi kusema kwamba yana nguvu zaidi ama hayana nguvu zaidi. Isipokuwa ninachokijua mimi ni kwamba maombi yale ya usiku ni maombi ambayo yatakupa muda mzuri wa wewe kutafakari, lakini na kumwomba Mungu, sababu ni maombi ambayo utakuwa umetulia, yana ufaragha fulani ambao ni mzuri zaidi kuzungumza na Mungu.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Sawa. Huyu si mwingine anasema kwamba mchungaji barikiwa sana, anaitwa Mariam toka Mwasoge.
Anasema nakupata vizuri mchungaji. Anasema shalom shalom watumishi wa Mungu. Je, ni somo la leo mmenigusa sana na Mungu aweze kuwabariki. Lakini husi mwingine, mafundisho ni mazuri sana, mbarikiwe sana, Jumapili njema. Naitwa Patrick kutoka Hamia. Kuna watu ambao wamekuwa wanaomba kila siku na kufunga, wanafunga, wanakesha, na wengine pia kujifungia ndani kabisa siku nzima kufanya maombi ili jambo lake ambalo analiomba liweze kutimia. Je, ni ushauri upi ambao unautoa kwa ambao wamekata tamaa kabisa na kukosa matumaini katika maisha yao kupitia maombi?
Ushauri ambao naweza nikawashauri ni kwamba wasichoke kuomba, waombe. Yupo Mungu ambaye atajibu maombi yao na atatenda kila ambacho wamekiomba na atawapa haja ya mioyo yao kwa kuendelea kuomba, wala wasikate tamaa. Yupo Mungu atawasikia. Tuna mifano mingi ambayo tumeiona hata kwenye Biblia. Mtu anaomba muda mrefu hajawahi kupata majibu. Tuna watu wengi waliomba kwenye Biblia lakini hawakupata majibu. Lakini ilitokea siku moja tu Mungu akafanya jambo kwa ajili yao.
Akafanya jambo.
Kwa hiyo wasichoke kuomba.
Je, ndio uko kanisani pia na wewe ni mchungaji, unachunga washirika wengi sana.
Yeah.
Kuna ujumbe wote ambao ushapata kutoka kwa mshiriki wako kwa kupitia maombi yaliweza kumgusa na kumfungulia njia?
Wengi sana, sio mmoja, wengi.
Ni ipi hiyo? Ni ipi hiyo? Ni ipi hiyo?
Yaani tuna shuhuda nyingi ambazo kila mmoja amekuwa akitoa na tunaona pia kwa macho. Hasa mtu mfano mtu ameomba muda mrefu hajapata mtoto, Mungu amewapa watoto. Watu wameomba muda mrefu hajapata kazi, lakini tumeomba pamoja nao, tumeungana nao kwa maombi, tumemsihi Mungu kwa ajili yao, Mungu amewapa kazi. Wengine wamepona. Yani kuna mwingine alienda hospitalini na akaambiwa kwamba yeye sasa kilichobaki ni kutolewa kizazi.
Ndio.
Sasa nilienda pale akakuta analia, sasa mimi naenda kutolewa na hapo amepangiwa siku ya operation kutolewa kizazi. Nikasema hapana, wacha kwanza tumuulize Mungu. Je, ni kusudi lake wewe utolewe kizazi ama ni kusudi la ibilisi shetani kwamba wewe utolewe kizazi na usiwe na mtoto? Wacha tumuombe Mungu. Na tulipomuomba Mungu, siku ya kwenda kwamba aende kufanyia operation, daktari wake anamwangalia, anambia no, huyu hastahili kutolewa kizazi, mbona yuko sawa?
Ndio.
Na baadaye sasa tunavyozungumza na watoto wawili. Kwa hiyo ni Mungu amefanya.
Mungu amefanya.
Yeah, Mungu amefanya na amefanya yaliyo makubwa, na anasimama na mshukuru Mungu na anamshuhudia Kristo alivyofanya mambo makubwa kwa ajili yake. Kuna mwingine alikuwa anazaa watoto wanakufa tu, anazaa yani anajua kwamba amerogwa, na kweli anakuja anasema mimi shangazi yangu alichukuaga mchanga wa nyayo zangu na akasema sitapata mtoto mpaka leo. Lakini mwambia no, sasa tunavunja hiyo, tunakataa na tunamwambia Mungu mwenyewe asimame. Leo ana watoto ananyonyesha.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya kupitia maombi.
Sawa, kuna ushuhuda mmoja ambao tutaupitia hapa kulingana na muda ambao unavyozidi kwenda. Unasema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Katika ujana wangu nilifanikiwa kiuchumi na nikasaidia watoto wawili wa marehemu kaka yangu na kumjengea mjane. Nilipotimiza miaka 50 nikafilisika kabisa. Nina madeni, nimeomba sana lakini sijapata majibu. Huyu amekuwa akitoa misaada lakini sasa amefilisika na ameomba sana hajapata majibu.
Hiyo sasa kutoa msaada sio jambo baya, ni jambo zuri, lakini Biblia inatuambia tuwe na kiasi pia kwa jambo lolote ambalo tunalifanya, tuwe na kiasi kufanya jambo, lakini bado hata katika kufilisika kwake Mungu bado hajamwacha, atamuinua na atampa vilivyo vingi, kwa sababu kama alifanya kwa dhamira njema, Mungu atampa vilivyo vingi kulikoni hata vile alivyokuwepo navyo.
Ndio.
Asome tu kitabu cha Ayubu.
Ndio.
Ayubu alifilisika kila kitu, watoto wote, mali zote, lakini bado Mungu alikuja kumuinua na akampa vilivyo vingi.
Amen.
Kwa hiyo asikate tamaa, endelee kumtegemea Mungu na asiende kwenye njia zingine.
Ndio.
Yaani yeye asimame kwa Mungu na amtegemee Mungu. Mungu atamuinua na atampa vitu vilivyo vingi zaidi. Asikate tamaa.
Naam, asante sana mchungaji, lakini pia Bado jumbe ni nyingi kweli kweli, watu wakizituma kuhusiana na nguvu ya maombi katika maisha ya Mkristo.
Ya, nguvu ya maombi katika maisha ya Mkristo ya.
Kutokana na muda ambao unazidi kwenda, lakini bado kuna wale watazamaji ambao wanatamani pia Mchungaji Nehemia anaweza kumpataje kupitia kwa njia ya mawasiliano na kufika kanisani pia.
Ah, ya kutaka kufika kanisani kwetu, kama unatoka mjini Mwanza, kuna magari, unapanda magari ya kwenda yanayoenda TX ama yanayoenda Ilalila, hayo yanakufikisha. Yaani ukipanda tu magari yoyote, kama utazunguka barabara ya Sabasaba ya Port, kuna yale yanayotokea Mwaloni na kwenda TX, yanafika Busweru, yanatokea mjini kati, yanaenda Ilalila. Ukifika Busweru kuna center inaitwa Kahama. Sasa kituo cha kushuka ni Kahama Maduka Saba. Ukifika tu Kahama Maduka Saba, mkabala na Kahama Maduka Saba utaliona kanisa liko barabarani kabisa. Kanisa la AICT Kahama, Kapernaum Kahama. Ya, kwa hiyo tuko hapo kwa mtu yeyote ambaye atataka kuja kuabudu pamoja nasi leo, Jumapili ijayo, Jumatano ama siku yoyote ya katikati ya wiki, tunamkaribisha sana. Panda magari hayo, kama utakuwa na usafiri binafsi pia Kahama Maduka Saba utakuwa umefika kanisani kwetu.
Namba ya simu ndio.
Namba yangu ya simu ni 0752 98 49 76 ama 0752 98 49 76. Hiyo ni namba yangu ya Voda, lakini nyingine unaweza ukanitumia ni 0655 98 49 76, 0655 98 49 76. Hiyo zote ni namba ambazo unaweza ukaniona kwa ushauri, kwa maombi, kwa namna yoyote ile. Ukinitafuta kwa namba hizo unanipata vizuri, na baadaye tutashauriana neno la Mungu, na baadaye tutatiana moyo na tutaombeana pia, na Mungu atafanya, kwa sababu Mungu ndiye anayefanya.
Naam, asante sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana Mchungaji Nehemia kwa namna jinsi ambavyo umeweza kutupa nafasi hii na kufika hapa tena.
Asante sana. Shukuru sana. Mungu akubariki sana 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 sana.
Tukukaribishe tena kwa moyo mkunjufu tena ili uweze kurejea tena kwa mara nyingine kuweza kuwabariki watumishi wa Mungu ambao wanatutazama na kutusikiliza kwa sasa.
Amen. Amen. Asante sana. Amen. Amen.
Lakini pia nikushukuru kwako mtazamaji ambaye umekuwa na nafasi nzuri ya kutenga muda wako kutuma maswali, lakini pia kutuma maoni kwa kile ambacho umeweza kubarikiwa kupitia mada ya nguvu ya maombi katika maisha ya Mkristo. Usiache kuomba, maombi ni silaha. Mimi leo nimejifunza maombi ni silaha, na usiache kuomba. Kila ombi Mungu hujibu, ila ni kwa wakati sahihi ambao anakuwa ameupanga yeye mwenyewe binafsi. Lakini kwa kutamatisha kipindi chetu, ningependa kabisa tuweze kujikabidhi na sisi pia tufunge kipindi hiki kwa njia ya maombi kwa ufupi sana.
Yeah. Yeah. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa ajili ya kipindi hichi, asante kwa kutuongoza, na tunapohitimisha Bwana uendelee kuwa pamoja nasi. Tupe neema na baraka, tusaidie kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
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 Kwa yule mtazamaji ambaye ninakupa kongore sana na endelea kufuatilia matangazo yetu haya moja kwa moja hata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa kuandika Habari Star TV au Tumsifu Mungu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, na unaweza kushare kwa wengine pia ili kuweza kubarikiwa zaidi katika kipindi hiki, na usikose katika kipindi kingine ama katika vipindi vingine vinavyofuata kupitia kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kile ifikapo Jumapili kuanzia saa 12 hadi saa 3 kamili asubuhi. Mungu akubariki sana, ninakusihi uendelee kuomba na usikate tamaa licha magumu ambayo unaweza kuyapitia. Lakini bila kusahau crew nzima ama jopo zima ambalo limehakikisha matangazo haya yanaruka hewani, na Mungu aweze kuwabariki na aweze kuwatia nguvu. Nikutakie Jumapili njema na yenye mafanikio tele katika maisha yako. Usikose Jumapili nyingine.
Amen.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.